Hapo leo nimekubamba mwenyewe, kumbe wewe ndo muuaji, si ndio? Haya sasa, umemfanya nini kijana wa watu? Umempa mpaka umemzimisha au kafa? Wewe umeua wewe, nishakuona wewe umeua. Hebu ngoja nione. Huyu kafa. Hapana, hapana, huyu kafa, huyu kafa. Haya, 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 haya.
Msabuni. Msabuni.
Kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli aya maumivu napitia, mwenzenu napitia. Kivuli.
Kaka. Kaka. Mbona umekaa hapa unaonekana una huzuni afu kwenye dimbwi kubwa ya mawazo, nini shida?
Hamna da. Labda kubwa zaidi tu mawazo tu ambayo nafikiria juu ya familia yetu pale nyumbani. Maana mwenye nyumba ananisumbua sana. Anahitaji nyumba yake. Na amesema tusipolipa kodi yake atatufukuza pale nyumbani kwake. Hiko ndio kinachonifanya kuwa na mawazo sana dada.
He. Kwa wewe ndo mmoja ukaa barabarani uanze kukaa unalia unashika tama, uone kama utampa faida mwenye nyumba akipita hapa na kafe taru shadata kisa aniliu kodi yake.
Isha. Wewe ni mdogo wangu. Na ni mdogo wangu wa pekee. Zaidi ya hili lipo jingine pia ambayo nakumbuka sana katika maisha yangu. Maana mimi ni mwanaume na wewe ni mtoto wa kike. Endapo mimi ninaweza nikaishi sehemu yoyote ile, lakini najiuliza sana wewe mdogo wangu, endapo utapotimuliwa pale kwenye nyumba, ni wapi utakwenda kuishi wewe? Nikikumbuka marehemu mama.
Marehemu mama?
Ndiyo.
Marehemu mama ndio kafanyaje? Na anahusiana nini kuhusu swala leo?
Mama aliniachia cheni mimi.
Cheni?
Ndiyo. Na cheni hiki kila nikikitazama roho yangu inaniuma sana. Na nikiangalia alivyoishi pale nyumbani, inazidi kuumia nafsi yangu. Dada.
Be kaka.
Nakumbuka mama alichoniachia cheni hiki, aliniambia kwamba nikukabidhi kipindi umekuwa.
Freshi.
Kama Unaelekea wapi?
Kama sawa. Naelekea zangu huku ndio.
Mimi naenda zangu rodi hapo, unajua. Kwa mamvuli hapa. Kwa kamvua kana nini?
Na kweli hali ya hewa sio nzuri.
Sasa kuhusu kama kaka yako.
Wewe acha.
Umefikia wapi?
Kaka yangu yani na siku ya tatu leo yani hajarudi. Tangia alipoondoka juzi hajarudi nyumbani.
Umefikia wapi sasa?
Sasa naelewa, yani hata wewe unaambia sijafanya kitu chochote, yani nipo.
Wewe wenyewe sasa, maana mimi ndo kama nishakushauri. Unaona yao ni wewe mwenyewe.
Na sasa umeshakuwa mdogo wangu. Sina budi kukabidhi cheni hiki.
Sasa kaka, kwa hiyo ndo umeamua uje kukaa hapa barabarani uanze kulia nini?
Kwa hiyo uone labda hivyo unavyokaa kwa huzuni, hata mama huko unampa shida kwa alipo apumziki kwa amani.
Dada, najua hujui, maana hata marehemu mama kipindi ananikabidhi kuna kauli alikuwa anataka kuniambia, lakini kwa bahati mbaya ilishindwa kufikia kauli hiyo.
Basi kaka, mimi nikabidhi chocheni na nitafuata maelekezo yote aliyokupa mama kuhusu chocheni.
Sawa.
Na lakini upasi basi kuonalia, najua labda mkumbuka sana mama, na ukizingatia mama tulikuwa tumekaa naye kwa kipindi kile, tulikuwa tumekaa naye kipindi cha furaha sana, na furaha sasa hivi tuko kwenye kipindi cha huzuni. Kwa basi usilie kakaangu. Mimi mbona najikaza?
Usilie kaka.
Feti. Naomba basi mshauri kakaangu, pengine labda wewe atakuelewa. Maana mimi kila nikikwambia ndio hivyo hivyo ataelewagi. Na sio hapa tu, pengine yani hata nyumbani mkuta mwenyewe tu kajifungia tu zake ndani hivyo hivyo anakuwa analia. Sijui ni shida.
Kaka, sio kama hivyo. Hata kama uko kwenye mawazo, hupaswi kukaa sehemu kama hii. Wewe unafikiri watu hapa wakipita watakuwa wanakuchukuliaje? Ni bora tu ungepumzika ndani.
Sawa. Mimi nimewaelewa.
Sawa, tunashukuru kama mmetuelewa.
Sawa, ila niwaombe tu kitu kimoja. Cheni iko naomba ukivae na usije ukakivua.
Hapa.
Umependeza.
Asante Feti kweli.
Kweli.
Basi sawa kaka, sasa tufike hapo kati kwa kina Feti hapo. Baadaye baadaye nitarudi nyumbani nije kwa kupika.
Sawa. Ila naomba usikivue kicheni.
Sawa, hamna shida hapa, ndio nitakishafika hicho. Hata usijali.
Kweli kaka.
Ndio hivyo. Basi ngoja mimi niende zangu huku ninapoelekea huku basi, maana hata sielewi.
Tunaenda mimi naelekea zangu huko, unajua?
Sawa.
Au nikusindikize nani? Kwanza ni mbali.
Sio mbali hapo tu, hata sielewi. Basi nisindikize.
Ndio kaka sio akaniletea madhara.
Hapana kitu bwana, twende.
Bwana nani? Unajua tena.
Kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli ae.
Unatoka wapi?
Huyu atakuwa kibaka huyu.
Mbona ueleweki eleweki?
Sijui kashafumaniwa naye huko.
Angalia. Kwenda huko.
Au chama lako jamaa yangu.
Sio chama langu mimi lile. Mtu aeleweki kama miguu meusi, sio chama langu.
Sema kantisha.
Yule zombi, unaona minywele juu. Zombi yule.
Yaani we bwana, nilikuwa nakutafuta wewe, alafu leo ndo upo na yule mrembo niliyokutana naye njiani. Hi, huyu si ndo mrembo wa siku ile huyu?
Mrembo namba 8.
Ha! Ili jamani, nilijua mwanaume, kumbe bwabwa.
Unaweza kuta mtu unapitia magumu, unashindwa kujishikilia, yakikufika utatamani hata kunywa sumu. Oh, machozi, maumivu kila siku unitawala, lini takula mbivu, mwisho wa siku niishi kwa amani. Kitandawili tega tegwa tego, nijue nilipokosea. Kivuli changu umeme kinaua watu kama laya wa kushea. Ndo maana matatizo kila siku kwangu hayaniishi, kufananishwa na kivuli changu mwenyewe. So kama napenda kupitia mitihani tatanishi, misamaki na mafuta najikanga mwenyewe. Kivuli changu mwenyewe kinanipa misala kila siku. Kivuli haya maumivu napitia, mwenzenu napitia. Kivuli kufasi vila cha moto nakiona mimi. Kivuli haya maumivu napitia, maumivu napitia.